Kuna mtu mmoja anaitwa Jesse Itzler. Jesse Itzler yeye ni mwandishi wa vitabu, lakini kuna wakati alikuwa anatamani kuwa mwana mazoezi, kufanya mazoezi hodari sana. Kwa hiyo akamtafuta mmoja wa watu ambao walikuwa ni CIA ambaye alikuwa ni anafanya sana mazoezi. Kwa hiyo akamwambia aje nyumbani kwake. Actually sio CIA, alikuwa ni mtu wa SEAL, wale wanajeshi ambao wale wana vikosi maalum vile vya ardhi, anga pamoja na majini, kama wale walienda kumchukua Osama wale.
Sawa.
Kwa hiyo yule jamaa alipomchukua akaamua kukaa naye nyumbani, akamwambia naomba unifundishe. Akamwambia sasa sharti langu ni moja tu, kila nitakachokuambia ufanye lazima uwe unafanya. Akasema niko tayari. Akaanza kumfanyisha mazoezi ya push up. Jamaa akifanya push up 2 3 anasema nimechoka. Anambia lazima uendelee kufanya. Alichokuja kugundua mwishoni, akagundua kwamba kila alipokuwa anasema nimechoka, alipokuwa pushed zaidi kufanya, alifanya zaidi.
Alifanya zaidi.
Kwa hiyo Jesse Itzler akaja na kanuni ambayo inasema hivi: mwanadamu wa kawaida pale anaposema nimefika mwisho na nimefanya kila kitu, amefanya kwa asilimia 40 tu. Kuna asilimia 60 bado hajazifanya. Na hii ndio tunaita reserve tank ya maisha yako.
Jesus. Yes. Sijawahi kutimiza lengo langu hata,
Moja.
na ninahisi hata mnachokiongea you guys like you're wasting my time, kwa sababu sijawahi kutimiza, naandikaga afu sijawahi kutimiza. Huenda mimi na tatizo, shida yangu ni nini?
Kuna sababu mbili zinaweza kazi zinamkabili mtu namna hiyo. Moja ni ya ndani na nyingine ni ya nje. Tunasema kuna zile internal causes na zile ambazo ni external causes. Kuna mtu mmoja anaitwa Julian Ruta mwaka 1954 alichapisha utafiti wake wa concept ya internal locus of control na external locus of control. Watu ambao wanaongozwa na vitu vinavyotokea nje na watu wanaongozwa na vitu vinavyotokea ndani. Alichokuja kugundua ni kwamba hayo ndio makundi makubwa mawili yanapatikana duniani. Lakini watu ambao wanaongozwa na vitu vya ndani huwa wanafanikiwa zaidi kuliko watu ambao wanaongozwa na vitu vya nje.
Unamaanisha nini vitu vya ndani na vitu vya nje?
Vitu vya ndani ni kwamba ninaamini kwamba maisha yangu mimi na kesho yangu imeshikiliwa na mimi mwenyewe na maamuzi ninayofanya leo na uwezo wangu mimi binafsi mwenyewe. Lakini mtu wa nje anaamini kwamba maisha yake ya kesho yameshikiliwa na mtu mwingine, atasema nini, atafanya nini, kiongozi wa kisiasa, yani ameattach future yake na mtu mwingine. Kwa hiyo anaamini pia hata background yake pia inaweza ikamsababisha asifike kule ambako anataka kwenda. Kwa mtu wa namna hii anaweza akajikagua kwenye hayo maeneo mawili. Ya kwanza anaweza akajiangalia kwenye sababu za ndani. Sababu za ndani, ya kwanza sababu ya ndani inawezekana ikawa ni belief system, mfumo wake wa kuamini. Unajua kila mtu ana mfumo wake wa kuamini. Kuna vitu ambavyo tunaamini kuhusiana na maisha yetu na kuna vitu ambavyo hatuamini kuhusiana na maisha yetu. Kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba kuna vitu huwezi kuvifanya au kuvipata kwenye maisha mpaka kwanza uviamini, ndio kanuni ambavyo inasema. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajawahi kujiamini wao kama lengo walilonalo wanaweza kulifanikisha. Na wao napenda kutoa mfano mrahisi sana. Utajuaje kama hili lengo nimeliamini? Utajua kama ambavyo una uhakika na jinsia yako. Kama wewe ni mwanaume nikakuuliza wewe ni mwanaume, ukipata wasiwasi mimi nitakushangaa. Lakini kama mtu ambaye ni kweli ni mwanaume na umekamilika, tafsiri yake ni kwamba ukiulizwa wewe ni mwanaume, sana sana utacheka, utaona mimi ninakuuliza swali pengine sina maarifa ya kujitosheleza. Kwa hiyo lazima ufike sehemu unapoamini kuhusiana na kufanikiwa kwenye lengo lako kwa kiwango hicho, kama unavyoamini jinsia yako mwenyewe, kama ambavyo huwezi kudoubt jinsia yako mwenyewe, ndivyo ambavyo unatakiwa uliamini lengo lako.
I love that. I love that.
Yeah. Kwa hiyo ukisema mwakani mimi nitanunua kiwanja, lakini confidence yako kuliamini lile lengo hailingani na confidence ya uhakika wa jinsia yako, maana yake ile lengo uwezekano mkubwa sana wa kutofanikiwa upo. Kwa sababu halitofanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa watu wengi wafanye hiyo kazi ya kujichunguza kwenye ile belief system kwamba ninaamini, kwa sababu swala sio tu kupanga malengo. Unajua mimi naweza nikasema hapa kwamba mimi miaka 10 ijayo nataka niwe na utajiri kama Bakhresa. Ni kitu kirahisi, mtu yote anaweza akasema.
Kitu kirahisi kusema tu.
Lakini unakiamini kiasi gani ni tofauti, kwa sababu unachokiamini kitakusukuma kufanya. Msukumo wako wa kufanya unatokana na imani ulionayo. Kwa mfano mtu anayemwamini Mungu anaamini kwamba labda kufanya kitu fulani ni dhambi. Kinachomzuia kufanya pale anasema kwa sababu ameshaamini ndani yake kwamba hichi kitu hakitakiwi kufanyika.
Kifanyika.
Kwa hiyo hata wewe kufanya malengo yako kutategemea unajiamini, unaamini katika hicho kitu kwa kiwango kikubwa kiasi gani. Lakini kesi nyingine ya internal ambayo ya ndani ni issue nzima ya desire. Niligusia pale mwanzoni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na shauku ya ndani sana yenye nguvu ya kupata kitu unachotaka kukipata.
Yes.
Kuna mfano mmoja ambao nimeelezea kwenye kitabu changu kile cha Timiza Malengo Yako, kinaitwa mbinu moja ambayo nimeelezea inaitwa choma meli zako zote. Kwamba mwaka 1519 jeshi la Hispania liliwatuma wanajeshi 500 wa Hispania waende kuvamia kisiwa kimoja cha Mexico ambacho kilikuwa kinaitwa Veracruz. Na kiongozi alikuwa anaitwa Hernan Cortes. Hernan Cortes alivyoenda na jeshi aligundua kwamba alipofika kisiwani akagundua jeshi la Mexico kwenye kile kisiwa cha Veracruz ni wengi zaidi ya wanajeshi 500 waliowachukua. Walikuwa na meli 11 pia. Kwa hiyo alipofika akaagiza wanajeshi wote washuke kutoka kwenye ile meli. Waliposhuka wakafika ufukweni, akaagiza pia na wale wanaoendesha meli na wenyewe washuke, makapteni wale washuke kwenye meli.
Washuke.
Watu wakaanza kushangaa kwa nini wanashuka wakati hapa Inatakiwa wawe standby ili kama mambo yakiwa mabaya tuchomoke.
Yeah.
Akasema no, no, shuka. Walipomaliza kushuka akaagiza meli zichomwe moto. Akasema zichomwe moto. Alipokuwa anachoma moto akauliza mnaona nini? Akasema tunaona moshi. Akamwambia maana yake nini? Tuna machaguo mawili. Tufe kwenye hii vita au tushinde vita. Kilichotokea ni nini? Ingawa walikuwa ni 500 wachache kuliko jeshi waliokuwa wamelivamia katika nchi ya kigeni, walishinda ile vita. Kwa nini? Kwa sababu waliondoa option zote kwamba mimi kitu pekee ninachotakiwa kufanikiwa kwenye malengo yangu ni hiki. Sasa watu wengi hawajafanya hiyo resolution katika maisha yao. Hawajafikia hiyo hatua. Unajua Harris, siku ukiambiwa unafukuzwa nyumbani kwako, unaweza ukawa unasema nilikuwa sina hela. Mwezi wa kwanza kwamba bwana miezi mitatu nitafukuzwa, sina hela. Mwezi wa pili sina hela. Mwezi wa tatu unaisha, sina hela. Wiki inaisha, siku tatu akikwambia mwenye nyumba kesho natoa vitu vyako nje, utatafuta hela na utaipata.
Au kama utaitafuta lazima utakuwa unapata solution kwa kinachofanya.
Kuna solution utapata. Kwa nini? Kwa sababu tayari ndani ya akili yako imesha print kwamba lazima desire kusolve hii tatizo ni kubwa kuliko excuse ambazo ninazitoa. Watu wengi sana nguvu yao ya visingizio ni kubwa kuliko nguvu ya kutaka wanachokitaka.
Sasa unaniambiaje mimi niache kazi nyingine nibaki na uchungaji? Kwa sababu unajua kuna najua nitafanya huku nitapata hela, nitafanya hivi nitapata hela, basi nichome meli zangu zote nibaki na meli moja tu kwamba piga au garagaza.
Nitakuuliza hivi, lengo gani ambalo hauko tayari lifeli? Hiyo ndio meli yako ambayo tunasema, yani feli kote, lakini hapa unasema mimi sitakubali kufeli, kwa sababu lazima kuwe na muhimili wa kukusimamisha ili uendelee kuendelea mbele.
Yes.
Kuna profesa mmoja anaitwa Robert Plutchik, mwaka 1980 alichapisha utafiti akaonyesha kwamba kuna hisia 8 za mwanadamu ambazo zinaweza zikamkwamisha kwenye malengo yake.
Okay.
Kwa hiyo tunapoangalia sijawahi kutimiza malengo yangu, kuna hichi kitu ningependa kugusia, inawezekana huyu mtu anaangukia kwenye hili.
Sawa.
Sasa katika zile hisia 8 alizungumza top 3, hisia tatu kubwa ambazo zinaweza kusababisha watu wakose kutimiza malengo yao.
Sawa.
Ya kwanza kabisa inaitwa hasira. Watu wengi sana wameshindwa kucontrol hasira kwenye maisha yao. Hasira zimewafanya watu waanzishe kitu afu wakisusie. Imewafanya watu wanaanzisha duka, amechukia, amegombana na mtu, anaamua kulisusia na hilo duka lenyewe.
Mimi nimeshasusia. Mimi nimesusia kabisa Joel.
Kwa hiyo ukishindwa kucontrol hasira, unajua hasira ni adhabu unaojipatia kwa kosa la mtu mwingine. Ndio tafsiri ya hasira. Yaani adhabu unajipatia mwenyewe lakini kwa kosa la mtu mwingine. Kwa hiyo cha kwanza tunasema lazima uweze kucontrol hasira yako, kwa sababu kwenye maisha 90% ni reaction yako, ni nini unafanya, na 10% ni nini kinakutokea. Kwa hiyo lazima ujifunze kucontrol zile hasira zako.
Hasira zako.
Lakini hisia ya pili ambayo alizungumza inaitwa despair. Despair ni ile hali ya kukata tamaa kuhusiana na maisha. Ulikuwa na matarajio fulani, afu yale matarajio hayakukamilika. Watu wengi sasa hivi hata wanaotusikiliza wamekata tamaa sana kwa sababu wanaamini kwamba wamefika mwisho, ukingoni wa kile ambacho walikuwa wanatakiwa kufanya. Ukweli ni kwamba bado hujafika mwisho. Kama ulikuwa unafikiri umefika mwisho, bado sana. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya na kuna mambo mengi unaweza ukafanya ya kukutoa hapo ulipo, kama ambavyo tumeelezea kesi za watu mbalimbali. Lakini hisia ya tatu kabisa tunaita anxiety. Anxiety ni ile hali ya kuwa na wasiwasi ya mambo yajayo. Kwa mfano mtu hajaanza biashara anasema, lakini itakuwaje nikipata hasara? Kwa nini usijiulize itakuwaje nikifanya na nikipata faida kubwa? Kwa hiyo watu wengi wana anxiety, wana hali ile ya kuona kwamba nitafeli, wana hali ya kuona kwamba sitaweza, wana hali ya kuona kwamba haitafanya kama wanavyotaka. Kwa hiyo hizi ni hisia tatu ambazo watu wengi zinawasumbua sana kwenye maisha yao na zinawafanya washindwe kupiga hatua na kutimiza malengo ambayo walikuwa nayo. Kuna mtu mmoja anaitwa Jesse Itzler. Jesse Itzler yeye ni mwandishi wa vitabu, lakini kuna wakati alikuwa anatamani kuwa mwana mazoezi, kufanya mazoezi hodari sana. Kwa akamtafuta mmoja wa watu ambao walikuwa ni CIA ambaye alikuwa ni anafanya sana mazoezi. Kwa akamwambia aje nyumbani kwake. Actually sio CIA, alikuwa ni mtu wa SEAL, wale wanajeshi ambao wale wana vikosi maalum vile vya ardhi, anga pamoja na majini, kama wale walienda kumchukua Osama wale.
Sawa.
Kwa hiyo yule jamaa alipomchukua akaamua kukaa naye nyumbani, akamwambia naomba unifundishe. Akamwambia sasa sharti langu ni moja tu, kila nitakachokuambia ufanye lazima uwe unafanya. Akasema niko tayari. Akaanza kumfanyisha mazoezi ya push up. Jamaa akifanya push up 2 3 anasema nimechoka. Anambia lazima uendelee kufanya. Alichokuja kugundua mwishoni, akagundua kwamba kila alipokuwa anasema nimechoka, alipokuwa pushed zaidi kufanya, alifanya zaidi.
Alifanya zaidi.
Kwa hiyo Jesse Itzler akaja na kanuni ambayo inasema hivi, mwanadamu wa kawaida pale anaposema nimefika mwisho na nimefanya kila kitu, amefanya kwa 40% tu. Kuna 60% bado hajazifanya. Na hii ndio tunaita reserve tank ya maisha yako.
Jesus. Yes.
Utafiti unaonyesha kwamba umefanya kwa 40% tu. Kuna 60% ambazo hujazigusa bado. Ndio maana ukifuatilia kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unaona huwezi kujistress, ukianza kufanya kujistretch unagundua kwamba kumbe sio ngumu kama nilivyokuwa naweza kufikiria, kama nilivyokuwa nafikiria.
Mbona na nguvu?
Kwa hiyo mimi ningetaka kusema mtu ambaye anafikiri amepanga malengo mengi sana, ameyajaribu, yameshindikana, nataka nimkumbushe tu kwa mujibu wa Jesse Itzler ni kwamba umefanya 40%, bado kuna 60% reserve tank. Sasa leo amua kwamba 2020 mimi nitaiachia reserve tank yangu, lazima niifanyie kazi kwenye kila eneo la maisha yangu. Utaanza kuona matokeo ya namna ambavyo inaweza katokea kwenye maisha yako.
Kumbe hii ni ya kudaka. Unapohisi umechoka, umefika sehemu kwamba Man, siwezi nikaenda zaidi, basi ujue kwamba umefanya kwa asilimia 40 tu, 60 zingine ziko.
Yeah. 40 tu.